Waandishi wa habari, kwanza kabisa nashukuru kwa nyinyi kuweza kuitika wito na kuwa hapa na sisi, lakini shukrani zangu za dhati na za kipekee zije kwenu moja kwa moja. Ama kwa hakika mmekuwa nguzo bora sana katika kazi yetu ya sanaa. Kwenye kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa, mmekuwa mstari wa mbele kusapoti kazi zetu na tunashukuru sana kwa hilo. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Mary Mtemi. Kwenye Baraluko naitwa Veronica, lakini pia ni main character wa tamthilia hii. Ninajivunia leo kusimama hapa mbele yenu kuwa mmoja kati ya washiriki wa tamthilia hii kubwa kwangu. Kwangu mimi nimefanya kazi nyingi sana kwa muda mrefu na nina experience ya kutosha katika kazi hii na ninaijua jinsi ya kufanya kazi. Ila nikizungumzia Baraluko ni tamthilia ya kitofauti kidogo ambayo imekuja katika maadhi ya Kiafrika. Ni jamii fulani ya watu fulani wanaoamini katika vitu fulani, wanaoishi maisha fulani. Kiukweli Tanzania imekuwa na kiu kubwa ama njaa ya chakula kama Baraluko. Ninawasihi na kuwaomba mfikishe habari kwa Watanzania kwamba sasa sanaa imeamka, kwa maana kilichofanyika ndani ya Baraluko ni kitu ambacho hakijafanyika katika tamthilia nyingine zozote. Ama waoga kwenye kufanya kazi ngumu, lakini believe me or not, kazi ngumu ndizo ambazo zinaweza kuleta matokeo chanya katika tasnia yetu. Tumekuwa tukifanya kazi nyingi kwenye kuiga utamaduni wa wenzetu na tunasahau kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri sana na kuna vitu vingi ambavyo vya kuonyesha kwenye Tanzania yetu ambavyo katika mabara ama taifa nyingine hakuna. Tumejaliwa vitu vingi na kupitia kazi ya sanaa tunawaahidi kupitia Baraluko tutawaonyesha vitu vingi na uzuri halisi wa Tanzania. Kwa sababu tumevuka boda, tumeamua kwenda kufanya mikoani kuonyesha uzuri wa nchi yetu. Tumeamua kwenda kufanya sehemu ambazo mbali watu wengine wanaogopa kufika. Tumeamua kupambana na baridi na barabara mbaya ili kuweza kuwaletea chakula kilicho bora. Na washauri msikose kuangalia Baraluko kwa sababu ni kazi ya kitofauti na inakuja kuleta mageuzi katika industry yetu. Thank you.
Waandishi, kwa majina naitwa Juliet Julius, ni msanii wa filamu Tanzania kutokea Gabs Media, na nimeshiriki pia katika tamthilia hii ya Baraluko. Kiukweli nime experience vitu vingi sana. Kwanza nimefurahia kazi yangu kwa sababu na imani itanitambulisha vyema kwa Watanzania na hata nje ya Tanzania, kwa sababu ni kazi nzuri sana, ina story ya tofauti, maudhui mazuri, script, yani kila kitu ilijitosheleza. Lakini pia nilipata ushirikiano mzuri kutoka kwa wasanii wakongwe akiwepo Nguli mwenyewe, Gabo Zigamba, Dameri, Zuu na wengineo. Kwa hiyo niwakaribishe kuipokea Baraluko. Ni tamthilia nzuri na I hope hamtajutia kuiangalia. Asanteni.
Karibu dada.
Peni Fanta sukari.
Asante.
Unaitwa nani? Umeshiriki kama nani kwenye tamthilia?
Kwa majina naitwa Zulfa Shaw almaaruf Zulfa Msomali. Nimeshiriki kwenye hii tamthilia kama house girl ambaye anaitwa Annabella.
Mara yako ngapi?
Sorry.
Mara yako ngapi kuigiza? Ya kwanza ilikuwa ipi?
Hii ni mara yangu kwa tamthilia kubwa, hii ni tamthilia yangu ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni Hatia ambayo ilionekana Azam TV, na ya pili ilikuwa ni kwa JB ambayo ilikuwa ni Report, na hii ya sasa hivi ni kwa Gabs Media ambayo ni Baraluko.
Leo tegemee nini kutoka kwako?
Kiukweli Watanzania wategemee vitu vikubwa sana, tumejipanga vizuri sana, ni tamthilia kubwa sana, tumeifanya vizuri sana. Yaani nimefanya vizuri kiukweli, na kila mmoja katika kila karakta yake ameitendea kazi vizuri na amefanya vizuri sana. Kwa hiyo wategemee burudani kubwa sana, wategemee mafunzo mengi sana, wategemee kila kitu kilichokuwa bora ambacho kinatakiwa kiwe katika tamthilia yoyote ile.
Sawa.
Unafikiri kwa nini wewe na sio binti mwingine? Kwa nini wewe?
Kwa sababu ni mwigizaji mzuri.
Bella ni jina la Kizungu na ni daktari wa namna gani tutegemee humo ndani gani? Kwa sababu jina la Kizungu tunategemea.
Okay, shukran sana. Nichukue tena fursa hii ya Ocean Adhimu kuweza kurudisha majibu kadha ambayo nitaulizwa. Tamthilia ya Baraluko itaonekana YouTube kwenye peji yangu ya Gabo Zigamba. Yes, kwa muda mrefu sana nimekuwa sijihusishi sana na mambo ya mitandao na mitandao. Kwa hiyo management imekaa ikaamua na ikaamua mimi niweze kurudi, kwa sababu kama unashindwa kwenda sambamba na vitu ambavyo vinaendelea inakuwa nini. Kwa hiyo mara nyingi sana tumekuwa tunalisha chakula kwenye platform nyingine, kwa hiyo tumeona tusiache pia platform ya YouTube. So Baraluko ni tamthilia ambayo itaenda kuruka kwenye YouTube channel ya Gabo Zigamba. Of course ni na inaruka lini? Maana yake ni kesho. Okay, kesho siku ya Jumatano, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa tuko hewani, tutakuwa tuko live. Yes.
Kwa nini umeona iende YouTube na sio?
Kwa nini nimeona iende YouTube na sio sehemu nyingine kama ilivyozoeleka? Ni kwamba kuna namna ambavyo inaonekana kuna watu wengi huwa wanapitwa na baadhi ya kazi zetu. Watu wako busy sana maofisini, watu wako busy sana. Kwa hiyo vitu vingi muda mwingine wanakuwa wanavitumia kwenye simu. Lakini pia kuna utamaduni fulani wa kukaa kwenye TV unaonekana kama unapungua, namba zinaenda zinapungua. Yaani haifanani mwanzo na sasa. Kwa hiyo kiu yetu kuto kumwacha yeyote katika mashabiki zetu. Kwa hiyo kuna mashabiki ambao tumeona tu bora tuwawekee kwenye YouTube. Kwa hiyo haina tafsiri mbaya, haina tafsiri yote isipokuwa ni kuendelea kujikuza. Kitu kingine, kuna diaspora wengi sana. Mimi ni muumini wa kusafiri sana. Mimi nasafiri sana. Namshukuru Mungu katika hilo. Kwa hiyo unakutana na diaspora wengi wanasema kazi zenu hatuzioni, kazi zenu.